Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Stay tuned, tazama hii video mpaka mwisho uweze kusikia lesson ya maisha ambayo nataka kushare na wewe kwa siku ya leo. Sasa kulikuwa na baba mmoja ambaye alibarikiwa kuwa na familia yake kwa maana ya mke wake na watoto watano. Na baba huyu alibarikiwa kuwa na utajiri wa mali, lakini pia na utajiri wa utu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye katika kazi zake na katika biashara zake alifanikiwa kuwa na marafiki wengi na watu ambao alikuwa akishirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Yaani kwa ufupi alikuwa ni mtu ambaye ana ukaribu na watu walio wengi. Alikuwa ana ukaribu na watu walio wengi. Aliweza kusaidia watu katika maisha yake, wale ambao walikuwa hawana uwezo. Kuna wengine ambao alifanikiwa hata kuwasomeshea watoto wao. Kiujumla alikuwa ni mtu katika watu. Unajua kuna watu na viatu. Huyu alikuwa ni mtu mwenye utu wake. Kwa hiyo vivyo hivyo ambavyo alifanya kwa wengine katika kusaidia, hata kwa watoto wake pia alijitahidi sana kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mazingira mazuri, wanakuwa katika malezi yaliyo bora, na vile vile wanapata masomo kwa kadiri ambavyo wao watataka. Ukitaka kusoma mpaka PhD, baba huyu alikuwa yuko tayari kukulipia na kugharamia masomo yako. Ukiwa uko tayari kwa ajili ya degree peke yake, basi alikuwa yuko tayari. Yaani alikuwa ni baba ambaye yuko very supportive, na nia yake na lengo lake kubwa ilikuwa ni kutaka kuona kwamba watoto wake wanapata mafanikio makubwa katika maisha, katika field mbalimbali ambazo wao watakuwa wamechagua kuzisomea ama kujihusisha nazo. Na kwa bahati nzuri watoto wake wote, hakuna hata mtoto mmoja ambaye alikuwa ana kiwango cha chini cha kisomo chini ya degree ya kwanza. Kwa hiyo watoto wake wote walikuwa wamefanikiwa kuweza kupata degree ya kwanza. Kuna wengine ambao walikuwa wamebahatika kupata kazi na walikuwa wanafanya kazi katika nafasi nzuri. Kuna wengine ambao walikuwa hawajapata kazi, na kwa sababu wanaona baba yao ana mali, wanamuona baba yao ana mafanikio, ilikuwa ni kama vile hawako motivated, hawana motisha ya kutaka kutafuta kazi au kutaka kujitafutia maendeleo na kujitengenezea maisha yao. Kwa hiyo kuna baadhi hapo walikuwa jicho lao linaangalia kwenye mali za baba. Wanajua kesho na kesho kutwa baba hatokuwepo, atatuachia urithi. Na kwa bahati mbaya sana katika jamii tulionayo sasa hivi, kuna baadhi ya watoto wamekosa utu kabisa kwa wazazi wao. Kisa hichi kitaendelea kukufundisha kadiri tunavyoendelea kushare hapa. Kwa hiyo kwa bahati mbaya at some point mke wa huyu baba alifariki kwa maradhi tu ya kawaida. Kwa hiyo akawa amebaki mwenyewe yeye na watoto. Lakini baada ya muda mfupi, baada ya mke wake kufariki, yeye pia alianza kuugua. Alikuwa anaumwa, alianza kuumwa kidogo, hali yake ikaanza kubadilika, ikawa ni mbaya kiasi, lakini ikaendelea kubadilika zaidi, ikawa ha improve, bali hali inaendelea kuwa mbaya. Sasa ikafika mahali kwamba kwa hali ilipofikia, wanajadili sasa watoto, kwa hali ilipofikia na kwa ushauri wa daktari, daktari anapendekeza kwamba baba akafanyiwe matibabu nje ya nchi yetu ya Tanzania, aende akafanyiwe matibabu kwenye nchi mojawapo huko nje, ambapo wenyewe wako advanced zaidi Kutokana na tatizo ambalo huyo mzee alikuwa nalo. Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba kuna gharama ambazo zitatakiwa obviously kutumika za kifedha kwa ajili ya kunusuru uhai wa huyu baba na kurejesha afya yake kuwa vizuri. Kitu ambacho ungetarajia kipate support. Ushauri huo ungetarajia kwamba upate support na uungwe mkono na kila mtoto, lakini cha ajabu kuna baadhi ya watoto wa yule baba ambao waliona kumpeleka baba yao nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu ni kama kupoteza rasilimali fedha. Kwa hiyo swala la kumpeleka nje waliona ni kupoteza pesa. Pesa ambazo tunazizungumzia hapa ni huyu baba amezitafuta yeye kwa jasho lake, akiwa angali kijana, akiwa angali ana afya njema, akiwa angali ana nguvu. Amezitafuta mwenyewe. Hakuna hata mtoto mmoja ambaye alishiriki katika kuchangia utajiri ambao huyu baba yuko naye. Sasa limekuja jambo ambalo linahitaji huyu baba aweze kufanyiwa matibabu. Ni swala la kiafya. Unajua inapokuja kwenye masuala ya kiafya, kiukweli waga hatuna choice. Maana afya ndio kila kitu. Afya ndio inayokuwezesha kufanya mambo mengi yanayohusu maendeleo au shughuli zako tu zote kwa ujumla. Afya inapokuwa imetetereka, hakuna mbadala na hakuna mjadala katika kupambania kuirejesha afya katika hali yake nzuri. Kwa hiyo usingetarajia kwamba hawa vijana wataibuka na kuanza kusema hakuna haja ya baba kwenda huko nje hivi na hivi, wakaibua maneno mengi sana ya kupinga. Lakini nyuma ya pazia wao wanakaa wanajadili, wale sasa ambao wanapinga wanakaa wanajadili, wanasema bwana, kumpeleka baba nje ni kupoteza tu pesa, hali yake ishakuwa mbaya sana, yaani anaonyesha kabisa kwamba ataenda kufariki hivi karibuni. Sasa kwa nini tuende tukapoteze gharama kumpeleka nchi za nje? Kwa hiyo kutokana na huo upinzani mkubwa ilipelekea huyu baba kucheleweshwa taratibu za yeye kupelekwa katika hospitali ambayo ni nje ya nchi zikawa zimechelewa. Hali yake ikazidi kuwa mbaya. At the end of the day alipelekwa, lakini alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Sasa hii inatupa picha gani? Kuna lesson kubwa sana ya kujifunza hapa. Ya kwanza, unapokuwa ni mzazi, hata kama wewe una utajiri, jitahidi kupambania hao vijana wajue kwamba huo utajiri sio wa kwao bali ni wa kwako. Sasa hivi nasikia kuna baadhi ya story ambazo wazazi wengine wanatolewa uhai katika kuwawahisha kuondoka duniani. Wanatolewa uhai na wazazi wao kuwawahisha kuondoka duniani ili mtoto aweze kurithi mali ambazo yeye hakuwa na mchango wowote katika kuzitafuta mali za mzazi wake. Kwa hiyo kama mzazi, hata kama una utajiri, hakikisha watoto wanafahamu kwamba ni muhimu wakajua hizo mali sio za kwao, ni za kwako wewe, na unaweza ukaamua vile vile kuwanyima. Wajifunze kujitegemea, wajifunze kujitafutia wao wenyewe. Lakini somo la pili tunalojifunza kwenye stori hii ni kwamba hata watoto wako wanaweza kukusaliti. Ndio dunia tunayoishi sasa hivi, kwamba hata watoto wako uliowazaa wewe mwenyewe wanaweza wakakusaliti, wanaweza wakaenda kinyume na welfare yako. Lakini tunajifunza vile vile kwamba ni muhimu sana tusifumbie macho tabia ndogo ndogo ambazo zinajionyesha na kuibuka kwa watoto wangali wako wadogo, wadhibitiwe mapema, manake mwisho wa siku wanakuja kuleta matatizo. Lakini lesson ya mwisho ambayo napenda kushare na wewe ni kwamba Mungu kakubariki kupata watoto, usiache kuwaombea. Tumuombe sana Mungu juu ya vizazi vyetu, kwa sababu shetani pia yuko kazini. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba mtoto anaweza kumgeuka mzazi wake bila sababu yoyote, bali kwa sababu tu ya mali na kutaka kurithi mali ambazo mzazi wake amezitafuta kwa jasho, asijue hata alizitafutaje. Ni jambo la kusikitisha na la kuumiza sana. Kwa hiyo tujitahidi kuombea vizazi vyetu ili shetani akae navyo mbali, na tuweze kuwa na watoto ambao wana hofu ya Mungu, kwa sababu mtoto akiwa na hofu ya Mungu hawezi kutenda matendo haya ambayo nimeyasimulia. Ataogopa na atajua kwamba Mungu hatopendezwa na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tuombe sana sana juu ya watoto wetu na tuwape miongozo sahihi ya namna ya kuishi. Naomba ushare na mimi hapo umetazama hii video kutoka wapi na nini ambacho umejifunza, and then tutaonana kwenye video inayofuata. Nawashukuru sana kwa support. Kama hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe, na tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.